Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story bwana, na yeye ameweza kupata kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Kuna mdada ambaye anajiita nani huyo mdada? Huyo mdada bwana anajiita Noma.
Hmm?
Anajiita Noma.
Ndio jina lake hilo.
Ndo jina lake hilo.
Okay.
Huyu mdada bwana ameingia katika gumzo baada ya kuonekana bwana, kuna vita ambayo inaendelea kati yake pamoja na Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
By the way, anajiita Noma Mngoma.
Ngoma.
Mngoma. Haya majina huko South Africa au sio? Anajiita Noma Mngoma.
Au no, ngoma ni noma. Sisi ngoma ni noma.
Anajiita nani?
Sisi hatuwezi kusumbuka.
Anasema anajiita Noma Mngoma.
Okay.
Yeah, Noma Mngoma. Sasa huyu bwana tumeweza kukuletea hii taarifa asubuhi kwamba
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady ameingia katika gumzo na huyu mdada kwa sababu inavyoonekana huyu mdada bwana alianza kumsinichi Zari.
Okay. Okay.
Walikuwa ni marafiki, lakini mwisho wa siku akaanza kumsinichi.
Akawa anampeleleza.
Akawa anampeleleza na kwenda kumchafua kwa watu na nini.
Okay.
Akienda kufanya ma interviews au akienda wapi anamchafua na nini. Kwa hiyo bwana Zari akaamua kulivua
Sawa. Kulivua penda, akasema namna gani, ushikaji gani huu?
kulivua pembe.
Sometimes unabidi unaacha vitu hata kama itakuumiza kwa muda fulani, lakini ili uweze kuwa free, kwa sababu unakuwa na mtu ambaye ni mnafiki.
So Zari akasema kwamba mimi bwana ni mtu ambaye naishi maisha ambayo si ya drama, ni kwa sababu si hang out na watu ambao ni fake. Anasema kwamba kama wewe, anasema ulikuja kwangu kutafuta likes pamoja na followers, na kweli sasa hivi huyu Noma Mngoma ana followers milioni moja pointi kama tatu hivi nne.
Kwa hiyo ameanza kitambo sana kuwa anatafuta support kutoka kwa Zari the Boss.
Zari the Boss Lady. Na anasema kwamba na every time nilipokuwa na kutagi basi ulikuwa una be excited sana, ulikuwa una fly sana.
Okay.
Anasema ni kwa sababu ulikuwa unapenda sana followers. Anasema my main reason kwa sababu gani nime break up na wewe ni kwa sababu ulikuwa unakuja kunidukua au kunipeleleza ili tu kutafuta nguvu ya TV.
Okay. Okay.
Basi ulipokuwa unaenda kufanya interviews au sijui alikuwa ni mtangazaji sijui nani. So anasema kwamba alikuwa anakuja kumpeleleza, kumdukua ili kupata nguvu ya TV. So labda alipokuwa anaenda kufanya interview basi anapata ili apate watazamaji wengi ni lazima muongelee Zari the Boss Lady.
Sawa. Okay.
So anasema kwamba anasema kwamba Noma, Zari the Boss Lady sasa huyo anasema Noma, I will expose you.
Okay.
Anasema I will strip you naked. Anasema don't come for me unless mpaka pale ambapo nitakupigia simu au nimekuita.
Na nimekuita.
Anasema kwamba lakini pia your ex husband will be shocked kwamba mume wako aliyepita, kwa sababu anaonekana alishaachana na mume wake, atashtuka sana kwa sababu atajiuliza, he, nilikuwa nimeoa mahosha au nilikuwa nimeoa mke?
Okay. Nishachi.
Sasa hii mahosha sijui ni nini, lakini so anamwambia come slow sister, njoo taratibu.
Okay.
Anasema mimi si mtu tena wa drama, nishatoka huko please.
Mambo ya drama drama nini kuonyesha vitu vya kipuzi nishagaacha.
Sasa Karima Story akaja akasema mkene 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 mkene, kumekucha. Zari the Boss Lady kavunja ushoga huku. Eti anasema kwamba eti Shoti yupo naye.
Shosti alikuwa anamaanisha.
Ndo Shoti eti.
Shosti.
Eti Shoti yupo naye kwa ajili ya likes pamoja na fame. Kwani amesahau alidate na Diamond ili awe maarufu. Kumekucha.
Kwamba huyo shoga yake amekuja Zari amekuja kugundua unataka likes na umaarufu, wakati Zari huyo anasahau kwamba yeye pia alikuja alidate na Mondi ili aweze kupata umaarufu na ajulikane kwa watu.
Kumbe ulikuja.
Kwa hiyo ni mle mle. Ameamua kuvunja ushosti kwa sababu amegundua, kulingana na Karima Story, amegundua huyu rafiki anataka likes na umaarufu.
Lakini Zari amesema kwamba hiyo ni aligundua tu kwa sababu Anasema alikuwa anakuja kumsini.
Kumsinichi.
Kwa akimsinichi akienda kule akayaongea yale maneno, kama ni followers ni hivi, ni moto.
Kumnafikia.
Kama ni watu ni hivi wanamtazama kwamba anamuongelea Zari bwana.
Zari Busedi bwana.
Au hapa anakuja na Zari Nation hapa akaja akasema kwamba na wewe pia umepata umaarufu kwa kumtumia Zari the Boss Lady. Kwani hatujui?
Kwa maana yake wote ni win win, tunasema ni win win situation. Yaani hapa na win na huyu hapa na win. Huyu hapa amemtumia.
Timu Zari wanaamini Zari kawatoa watu wengi sana kimaisha.
Mimi naamini Diamond ndo kawatoa wengi kwenye maisha. Mimi kama mimi sina timu, mimi sasa upande wangu Diamond kawatoa wengi kwenye maisha. Kina Zari, Zari mle mle. Yaani kuwa tuna Diamond. Kuna matabaka, kuna kina Zari. Zari wanamuongelea wakina Kali. Kina Kali wanapata, yaani maana yake inakuwa ni cycle, lakini shina au mti ambao umeshikilia ni Diamond Platnumz amekaa pale, ila ma branches yanakuwa ni mengi sana.
Huyo mwingine anasema kwamba kweli kabisa yeye mwenyewe kapata umaarufu kwa kutumia Zari. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mbea sana, yani ni halali bila Zari. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe Kalima Story. Zari alikuwa famous hata before hajamdate Diamond.
Kwamba alikuwa ni maarufu. Yeah, of course alikuwa ni kwa sababu alikuwa si mwimbaji, kwa umaarufu ulikuwepo. Sema labda sema tu uliongezeka zaidi baada ya kuwa ameanza kudate na Mondi.
Kwa sababu kwamba sio kweli, kipindi anaanza kudate na Diamond alikuwa na 26K followers.
Wafuatiliaji wa habari.
Kwa sababu kwamba Mondi alikuwa yeye na followers wangapi? Kwa sababu kwamba we sikumbuki vizuri na sio chini ya milioni 5 au 6. Anasema sikumbuki vizuri Diamond alikuwa na followers wangapi, lakini sio chini
ya milioni 5 au 6.
Kwa sababu kwamba uongo. Anasema wengi Tanzania tulikuwa hatumjui Zari kabla ya kumdate Diamond. Anasema though nampenda sana Zari. Kwa sababu kwamba huyu Zari alikuwa maarufu tokea enzi yuko na marehemu Ivan, na hadi wakina Hamisa na Wema walikuwa wana like picha zake na walimfollow. In case you don't know. Kwa sababu kwamba muuliza Hamisa alimjua lini na alianza kulike page yake lini. Kwa sababu kwamba hakuwa maarufu hata kwa Uganda, walikuwa hawamjui mpaka leo, sio mtu maarufu Uganda na hawamshobokei kabisa kwa sababu hana ushawishi wowote Uganda. Alipewaga ubalozi watu wakapiga kelele akanyang'anywa. Followers wake wengi ni wa Tanzania na Kenya. Kwao tu hana umaarufu wowote. Ndio ujue kabisa kwamba si chochote, umaarufu unaanzia mbinguni bwana. Kwamba umaarufu unaanzia nyumbani bwana. Ndio maana madili mengi ni Tanzania tu, lakini si Uganda.
Kwa sababu kule hana umaarufu wowote. Haya, sisi hatutaki kuwabishia wasemaji wa familia ya Zari. Tunabaki tu sisi ku comment na ku like tunapita zetu.
Au sasa kwamba tukinao huwa anagombana na kila mtu. Anyway, I'm waiting for South Africans to roast her. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Hapa naona matangazo. Weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.